Watanzania wametakiwa kujiunga na mifuko ya bima nchini ili kujihakikishia usalama wa maisha yao kipindi majanga yanapotokea. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa leseni na mwenendo wa soko la bima nchini kutoka mamlaka ya bima TIRA, Samuel Mwilu, wakati wa matembezi ya hisani yaliyoandaliwa na muungano wa madalali wa bima nchini TIBA ili kuhamasisha wananchi kushiriki katika huduma za bima.
Lengo kuu la matembezi haya ni kuelimisha umma wa Tanzania kuhusiana na umuhimu wa huduma za bima. Yameandaliwa na muungano wa madalali wa bima, yani TIBA au Tanzania Insurance Brokers Association, ikiwa ni matembezi maalum kwa ajili ya kuwa na fursa ya kuelimisha Watanzania kwamba bima ni muhimu, kwa sababu sisi wote kama wanadamu au kama taasisi tunapatwa na majanga mbalimbali ambayo inaweza kawa labda ni majanga ya mali zetu kama vile magari au nyumba na vitu vingine, lakini pia hata majanga yanayohusiana na maisha yetu kwa maana ya kwamba ugonjwa au hata vifo. Kwa hiyo huduma za bima ziko pale kwa ajili ya kumhakikishia mtumiaji yoyote, kama ni mtu binafsi au taasisi au hata jamii, ya kwamba unapopata hasara ya namna hiyo, basi bima ipo kutoa kinga, kwa maana ya kwamba inapunguza yale makali ya ile hasara ambayo unaweza ukaipata.
Matembezi hayo yamefanyika Julai 29 kuanzia Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM na kumalizikia katika eneo la Maktaba ya Taifa jijini Dar es Salaam. Mwanafunzi kutoka Shule ya Kimataifa ya Fedha Layan Lolwa, ambaye ni miongoni mwa washiriki wa matembezi hayo, amewataka wazazi kuwanunulia bima watoto wao ili kuwahakikishia usalama wao.
Nimekuja kutembea ili kuwajulisha Watanzania muhimu wa bima. Sababu ya pili, nimekuja kutembea ni ili kufanya mazoezi ili tusije tukaumwa afu tukashindwa kwenda shule na kazini na shule kwamba bima ni mpango wa kulipa ada kidogo ambayo iliyokubalika kupata fidia endapo janga au maafa yatatokea. Naambia kwamba kama hawana bima inabidi waulize wazazi wanunue bima, au kama wanayo bima waseme asante kwa wazazi.
Hata hivyo, mwanafunzi wa mwaka wa pili kutoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM kitivo cha bima Legnard Safari, ambaye ameshiriki matembezi hayo, amewataka wataalamu wa bima kuendelea kutoa elimu kwa wananchi.
Bima ndogo third party watu wanakata kwa sababu tu serikali imefanya kama sheria, lakini hawajui umuhimu wake, hawajui kwamba wakipata ajali wanaweza kupata wakatibiwa kwa hiyo hiyo bima, na bima kubwa pia ikafanya kazi itakavyo. Lakini sisi kama wanafunzi na wataalamu wengine wa bima tukiplay part yetu vizuri, tukafundisha watu, hasa watu wa hali ya chini zaidi, ambapo ndo huko ndo bima inaweza ikafanya kazi,